Langu la Kikatoliki, familia ya mzee Baba Patrick Wangamati ikiongozwa na gavana wetu wa pili Wycliffe Wangamati, akiwemo rafiki yangu Dennis, waheshimiwa wabunge wetu, waheshimiwa MCAs, waheshimiwa wananchi. Pole sana, nimekuja kama nimechelewa. Nilikuwa na mkutano kule Narok na president kupanga mambo ya nchi, lakini nimefika. Munisamehe Wycliffe kwa kuja kama nimechelewa, na rais ameniambia niletee familia rambi rambi zake, na ameniambia alikupigia mkaongea, akakupa pole zake. Nitakuwa kwa ufupi. Omusakhulu papa Okonleino, mzee Wangamati, nina uhusiano wa karibu sana wa muda mrefu na yeye. Wakati baba yangu alikuwa anafundisha shule ya Kibabii in the 50s, alimchukua mzee Wangamati kama kijana kutoka nyumbani, akaishi na yeye Kibabii. Mimi nilizaliwa kule Kibabii, na huyu mzee ndiye alikuwa kijana anaishi na baba yangu na mama yangu ndiye alikuwa aya yangu. My parents could not afford to hire a nanny. He was like my nanny. Kunilinda baba wakija nyumbani weekend, yeye ndiye anabaki na mimi huko Kibabii. Tukawa na uhusiano wa karibu sana. Mama wa hili boma tunaenda kumzika mzee ni mama wa ukoo wa mama yangu, na mzee Wangamati alimpata kwetu kama amekuja kutembelea mama yangu kama kazini yake, wakawa marafiki. Baadaye ushujaa wa mzee tunaujua, alikuwa meya wa kwanza Webuye. Mambo ikatokea ya furugu hapa Bungoma, mambo ya fera, mzee akahamia Ghana. Mimi nikawa nominated member of parliament. Rais Moi akanituma na tikiti mbili, yangu return, moja ya mzee. Nikaenda Ghana, nikarudisha mzee Kenya. Kwa hivyo, if there is anybody who has been close to mzee Wangamati apart from his family, na mimi najua mzee Kombo pia alikuwa karibu sana na mzee Wangamati, ni mimi. Baadaye 2013, kama heshima kwa mzee, kupitia chama chetu cha Ford Kenya, I nominated mzee to parliament. Mzee ameenda kwa Mungu kama anaitwa Mheshimiwa Patrick Wangamati kwa sababu ya chama cha Ford Kenya na huyu Papa wa Roma. Mzee akaja akawa mwenyekiti wa kamati ya wazee wa Luhya, na alikuwa anatuambia alivasoleli, and my witness is Musikari Kombo, alivasoleli ne mwenja bwami mukhaenjele masika tawe, bubwami mubaenjele balamu. Kwa hivyo mi nataka kuwaomba vijana wetu, sisi katika nafasi tuliyo nayo hatuna wakati wa kugombana na wenzetu kwa matanga au pahali popote. Tunakuja kuomboleza familia, na tukitaka rally tutawaita Posta Ground tuongee siasa. Mzee Wangamati anaenda kwa Mungu akiwa ameacha kamati ya wazee wa Luhya United kwa sababu aliwaleta pamoja. He dreamed of Luhya emancipation financially.
Akajaribu kuanzisha benki ya Waluhya, hata wengine tulichangia kwa hiyo benki, lakini haikunawiri. Kwa hivyo leo nakuja hapa Baba Askofu, hiki ni kijiji chetu. Kutoka hapa unavuka Chwele, unavuka Rurende, uko nyumbani. Na tumekuwa familia ya karibu sana. My brothers and sisters, in the course of the political discourse and political journey and political gymnastics, we may have walked wrong paths, we may have crossed each other's paths, but I am very proud to stand here that in 2017 Baba Wangamati aliniuliza ni support ndugu yangu Wycliffe kuwa governor wa Bungoma, and I did it roho safi. I did it roho safi, and my brother Wycliffe, politics is politics, it should not be personal. Tuendelee kupendana, you never know what you will be tomorrow, what I will be tomorrow. At least I know what I want to be tomorrow. Na watu wetu, nikimalizia hii Bungoma yetu, gavana amewaambia wakati tulipiga kura nikawa speaker, we did not have a single national polytechnic in Bungoma. Now we have three. We are the only county in Kenya with three national polytechnics. Tuko na Sang'alo Bungoma, tuko na Kisiwa, tuko na Matili. Watoto wetu wanaweza kusoma bila gharama kubwa. Gavana amewaambia mambo ya level 6 hospital CJ. Mimi nikiwa mbunge wa hapa Sirisia, Baba Askofu, hatukuwa na CDF. Nilinunua shamba eka 39 kwa family ya baba wa Mbilianga, nikapeana kwa public, na hapo ndio level 6 ya 8 billion inaenda kujengwa. Na isitoshe, tumeambia rais, hii serikali yetu, hiyo hospitali ikijengwa, barabara kutoka Chebukaka Junction kupita hapa Khachonge mpaka Makotelo inawekwa lami to serve that facility. Mambo ingine tutakuja ongea ya maendeleo, but I stand here to condole with the family na kuwaambia wale wote wamesema maneno isiyoeleweka kuhusu siasa yetu na kunihusu mbele ya Baba Askofu, na wasamehe, hawajui yale wanasema. Asante sana na Mungu awabariki.
God is good. God is good. I'm taking you through the eulogy of the life and legacy of Honorable Mzee Wangamati. His early life and education. Honorable Mzee Wangamati lived a life marked by resilience, hard work, visionary leadership, entrepreneurship, and unwavering commitment to his community. Despite limited educational opportunities during his childhood, he began his education at the age of 15 at Khachonge Primary School between 1952 and 1954, and later sat for his common entrance.